Na taasisi ya utafiti wa bahari imeanzisha mchakato wa kuwezesha jamii zinazoishi kando ya bahari kufanya biashara ya hewa kaa kupitia utunzaji wa nyasi za baharini. Hili litakuwa jaribio la kwanza duniani kufanywa baada ya biashara ya hewa kaa kushika kasi kupitia ukuzaji wa mikoko huko kaunti ya Kwale.
Kutokana na ufanisi wa biashara ya hewa kaa inayoendelezwa pwani kupitia utunzaji wa miti ya mikoko, sasa taasisi ya utafiti wa bahari imeanzisha mradi wa jamii wa kutunza nyasi za baharini ili kuimarisha biashara ya hewa kaa na kupiga jeki juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Utafiti ukiendelezwa kubaini idadi ya hewa ya kaboni ambayo nyasi bahari inaweza kunyonya na kuhifadhi ili kuimarisha mradi huu.
Ni kama nyasi za hapa juu, lakini zinamea kwa maji and they photosynthesize. Na photosynthesis inatumia nini? Carbon dioxide. So they are carbon traps. Zikiwa unakuwa na sehemu ambao ina trap carbon, and when they die, hiyo manyasi zinaenda chini into the sediment.
Pesa ambayo itapatikana kwa ajili ya hewa kaa inarudi kwa jamii. Inarudi kwa jamii kivipi? Tutapeleka misaada mashuleni kama kuna vifaa vinahitajika mashuleni, au kusaidia kwa njia za basari kuwasomesha wanafunzi, au mahospitalini kupeleka vifaa tiba.
Utunzaji na uhifadhi wa nyasi za baharini ukitarajiwa kuinua uchumi wa bahari kwa kuongeza idadi ya samaki. Sehemu zinazotengwa zikiwa maeneo ya samaki aina mbalimbali kukua. Mipango ya mradi huu ilianzishwa mwaka wa 2020 kwa ushirikiano wa Wildlife Conservation Society na inalenga maeneo ya Vanga, Kiwegu, Jimbo na Jasini.
Over 90% of our coastline where fishermen fish, kuna nyasi bahari. Wanaweka nyavu, wanaweka basket traps, malema, na wanapata samaki. Kwa hivyo ukiangalia patterns za fishing nyingi ziko kwa nyasi bahari.
Maboya haya majini yakiashiria sehemu tengefu kwa minajili ya kuhifadhi na kutunza nyasi bahari. Ekari 200 zikifanyiwa mradi huu huku uvuvi ukipigwa marufuku kwenye sehemu zilizotengwa.
Na sehemu ambayo tumetenga kwa ajili ya nyasi bahari, la kwanza itakuwa ni mazalio ya samaki, kwa sababu ni sehemu ambayo itakuwa haibugudhiwi, ni sehemu ambayo itakuwa imetulia. Kwa maana hiyo samaki watakuwa wanazaana kwa wingi.
Lengo la tengefu ni kuhifadhi nyasi bahari, kuhifadhi samaki, kuhifadhi matumbawe na maeneo na viumbe vingine hai vya bahari. Vile viumbe kama samaki wakikua, wale samaki wakikua wakiwa wengi, kisha wale samaki wale wale wanatoka wanakwenda nje, wavuvi wanakuwa wakubwa.
Wakazi wakitakiwa kukumbatia mradi huu utakaowaongezea mapato na dhamani ya biashara ya hewa ya kaboni ambayo wamekuwa wakiitekeleza kwa muda mrefu. Mkurugenzi mkuu wa KMFRI James Njiru akisema mradi huu utaendelezwa kwa zaidi ya miaka 20, akisema bei ya hewa ya kaboni inaendelea kuongezeka na kuwa ya manufaa kwa wakazi.
Nimeona nyasi hapa ni muhimu hata kuliko ya kwetu. Inafuta ile hewa na unalipwa pesa na hakuna kitu nafanya, unaingoja tu kwa bahari tu. Kazi yako ni kuilinda tu, kitu rahisi sana, kuilinda tu. Vile sisi kama taasisi, kazi yetu ni kuwasaidia. You sit down as a community, you decide on what to do with the money.
Tutawasimamia kwa zile standard zetu ambazo tumekubaliana na Plan Vivo na wale wanunuzi wa hewa kaa kama part ya kuongeza uhifadhi. Hii ya nyasi bahari inaingia kama sehemu ya uhifadhi.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.